Na kusalimu mtazamaji unayefuatilia makala hii. Mimi ni Beatrice Chalange. Leo nitakwenda kukusimulia kuhusiana na nchi tano ambazo zinakadiriwa kutawala dunia ifikapo mwaka 2050. Kulingana na ripoti ya The World ya mwaka 2050 ya kampuni ya kimataifa ya huduma za kitaalam PwC, katika miaka 30 mataifa 6 kati ya mataifa 7 yenye uchumi mkubwa zaidi duniani yatakuwa nchi zinazoibukia kiuchumi. Baadhi ya nchi ambazo zinawika hii leo katika dunia kwa ujumla zinatajwa ifikapo 2050 kiwango chake cha kiuchumi kitakuwa chini zaidi. Nchi ya Marekani inatarajiwa itashuka kutoka asilimia 2 hadi asilimia 3, ikifuatiwa na Japan ambapo itashuka kutoka asilimia 4 hadi asilimia 3, na Ujerumani kushuka kutoka asilimia 5 hadi asilimia 9. Hata nchi zenye uchumi mdogo kama vile Vietnam, Ufilipino na Niger zitaona ukuaji mkubwa katika miongo mitatu ijayo, kulingana na ripoti iliyotolewa siku za karibuni na watafiti wa uchumi. Brexit, virusi vya corona, vita vya Ukraine na ushuru wa kibiashara vinaweza kuwa vinaleta hali ya kiuchumi, lakini licha ya changamoto hizo, uchumi wa dunia unakadiriwa kuendelea kukua kwa kasi katika miongo michache ijayo. Wanauchumi na watafiti wa mambo wanasema ifikapo 2050 soko la kimataifa linakadiriwa kuongezeka maradufu zaidi, licha ya utabiri wa Umoja wa Mataifa kwamba idadi ya watu duniani itaongezeka tu kwa asilimia 26. Ukuaji huu unatajwa kuleta mabadiliko mengi, ingawaje unaweza kuwa changamoto hasa katika kutabiri jinsi siku zijazo zitakavyokuwa. Wanauchumi wengi wanakubaliana juu ya jambo moja: masoko ya leo yanayoendelea yatakuwa mataifa makubwa ya kiuchumi hapo kesho. Shanghai ni jiji lenye watu wengi zaidi nchini China na ni mojawapo ya bandari kubwa zaidi duniani. Nchi ya China kama inavyopimwa na pato la taifa kwa usawa wa nguvu PPP, ambayo hurekebisha tofauti za viwango vya bei katika nchi mbalimbali, Uchina tayari ina uchumi mkubwa zaidi duniani. Nguvu hiyo ya bara la Asia imeona mafanikio makubwa ya kiuchumi katika muongo mmoja uliopita. Lakini wanauchumi wanaahidi kwamba huo ni mwanzo tu wa mafanikio makubwa siku zijazo. Watafiti wa mambo na wanauchumi hawakuishia hapo. Walienda moja kwa moja wakaiangazia nchi ya India, ambapo wanasema kufika 2050 India itakuwa inachangia asilimia 15 ya pato la taifa la dunia. Ikiwa nchi ya pili kwa idadi ya watu duniani, inatarajiwa kuona ukuaji mkubwa katika miongo mitatu ijayo. Wastani wa ukuaji wa asilimia 5 katika pato la taifa kila mwaka kulingana na ripoti mbalimbali. Na hii imefanya kuwa moja ya uchumi unaokua kwa kasi zaidi duniani. Kufikia 2050, India inakadiriwa kwa uchumi wa pili wa ukubwa duniani ikipita Marekani, na hii itachangia asilimia 15 ya jumla ya pato la taifa, na hayo yakitarajiwa kuwa ni matokeo chanya ya ukuaji huo, na tayari yameanza kuleta athari kwa wakazi wa nchi hiyo. Mwananchi mmoja alinukuliwa akisema kuanzia mwisho wa karne ya 20 na mwanzo wa karne ya 21 ameona India ikibadilika sana mbele ya macho yake. Na hiyo ni kauli ya mzaliwa wa nchi hiyo ambaye anaitwa Saurabh Jindal, ambaye anaendesha program ya Talk Travel, ambapo amesema kukua kwa uchumi kumesababisha mabadiliko mengi katika mitindo ya maisha ya watu, kutoka kwa vibes katika jiji hadi mitizamo katika jamii na hatimaye matembezi ya mazungumzo ya jumla ya nchi na wakazi wake. Akatolea mfano na kusema Mexico iko tayari kwa uchumi wa 7 kwa ukubwa duniani, ikiruka juu nafasi ya 4 kutoka nafasi yake ya 11 ya sasa katika viwango vinavyotajwa. Kwa kuzingatia viwanda na mauzo ya nje kumesababisha ukuaji wake mkubwa katika miaka ya hivi karibuni, ingawa hali ya sasa ya uchumi imezuia mapato zaidi. Watafiti wa mambo wanauchumi wanasema aidha mmojawapo atakapokuwa anapata nafasi na fursa ya kufanya kazi kwa bidii, huenda akaimarika zaidi, hasa yule mwananchi ambaye kipato chake kiko chini zaidi katika nchi hiyo ya Mexico.
Na sasa tuangazie taifa la Niger ambapo zaidi ya asilimia 30 ya wakazi wa Niger ni wajasiriamali wapya au wamiliki wa maduka. Moja ya nchi zenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, Niger inakaribia kukua kwa kiasi kikubwa ifikapo 2050 kwa wastani wa asilimia 4.2, ikipanda nafasi ya 8 kutoka nafasi ya 22 hadi 14 chini ya viwango. Wakati serikali imepambana na ufisadi, wakazi wana tabia ya ujasiriamali ambayo inaendelea kusukuma nchi kwenda mbele. Kulingana na data ya Global Entrepreneurship Monitor, zaidi ya asilimia 30 ya wakazi wa Niger ni wajasiriamali wapya au wamiliki kati ya kiwango cha juu au zaidi duniani. Asante kufuatilia makala hii. Msimulizi ni Beatrice Chalange, Lumen TV.